Mlipuko wa kirusi cha korona umetangazwa na shirika la WHO kuwa ni ugonjwa unaotikisa dunia nzima, yani pandemic. Pandemic ni ugonjwa unaosumbua katika nchi nyingi duniani kwa wakati mmoja. Sasa katibu mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ameweza kusema kuwa corona ni janga la dunia, na of course tutaweza kukumbuka kwamba corona iliweza kuanzia China na of course watu wengi waliweza kufa, lakini pia tuna takwimu kupitia WHO mpaka sasa corona imeweza kuenea dunia nzima. Sasa last time niliweza kuwapa dokezo kidogo kwamba hata Kongo pia ameweza kupatikana mtu ambaye ana virusi vya corona. Sasa kitu kikubwa ni kuwa makini, lakini tuweze kuzingatia dalili zile ambazo of course zipo na wape ushirikiano serikali ili kuweza kuona jinsi gani kwa pamoja tunaweza tukawa safi na wenye afya thabiti. Sasa mpaka sasa shirika la WHO linasema kwamba kesi za watu ambao ni waathirika au wanaumwa ugonjwa wa corona ni 115,000 dunia nzima. Lakini pia watu ambao wameweza kupoteza maisha duniani kwa ugonjwa wa corona dunia nzima ni watu 4,200. Sasa nini maoni yako mwana TZ Time Online TV? Ni kusogeza zile comment zako, lakini pia ukilike mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Ada yako kwetu ni kusubscribe TZ Time Online TV, mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Lakini ukienda pale katika kile kikengele click mara moja, basi zile zote exclusive catch up na interview zitakuwa zikukufikia kwa urahisi kabisa. Na tukutane tena kesho mida kama hii. Bye bye.